Naam, kwa siku ya leo nawakaribisha tena katika chaneli yetu pendwa ya Al-IMAN TV, ambapo kwa siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazungumzia kitu kinaitwa meditation. Tutazungumzia maandalizi ya kuweza kufanya meditation na pia tutazungumzia faida za mtu kufanya meditation. Wakati mtu akifanya meditation anaweza kuwa na faida gani na maandalizi yake anaweza kujiandaje ili kuweza kukamilisha swala nzima la kufanya meditation. Naam, cha kwanza tutaanzia kwenye maandalizi ya kufanya meditation, ambayo maandalizi yake ni kuchagua mahali tulivu pasipo na kelele, yani kusikuwe na watoto, kusikuwe na radio, kusikuwe na vitu ambavyo vinaweza kukuharibia mudu yako au kuharibu fikira yako kuiweka kwenye swala nzima la meditation. Cha pili ni vaa mavazi mepesi, yani ni kuvaa mavazi mepesi ili usiwe na maumivu au msongamano, kwa sababu naweza kukaa muda kidogo, dakika 5 ama dakika 10. Ama ukalala dakika 5 ama dakika 10. Cha tatu ni kukaa au kulala kwa utulivu, mgongo uwe wima ukiwa umekaa. Cha nne, zima simu au usumbufu mwingine ili akili iwe huru. Na namna ya kuifanya meditation: funga macho, vuta pumzi kwa kina taratibu kwa pua, hesabu mara moja ama mara nne, shikilia sekundi 2, kisha toa polepole kwa mdomo, hesabu 1 hadi 4. Sawa? Rudia mara 5 hadi mara 10. Zingatia pumzi yako au sema dhikri kama wewe ni Muislamu, unaweza kusema subhanallah au mimi ni mtulivu, najisemea wewe mwenyewe kwa sauti kidogo, ama unaweza kusemea kwenye moyo wako mimi ni mtulivu. Sita, wazo likija likubali kisha liruhusu lipite. Yaani ukiwa na mawazo ambayo limekuja wakati unafanya hiyo meditation, liruhusu hilo wazo lipite bila kulishikilia. Cha saba, baada ya dakika 5 ama 10 fungua macho pole pole. Yaani fungua macho pole pole, mdogo mdogo, usifungue macho moja kwa moja. Na hapo sasa tunataka tuzungumzie faida ya mtu kufanya meditation. Faida, tutazungumzia faida takriban 15. Cha kwanza ni kupunguza msongo wa mawazo. Mtu anapofanya meditation, msongo wa mawazo hupunguka. Kuimarisha umakini na kumbukumbu. Mtu anapofanya meditation, kama alikuwa ni mtu wa kuweza kusahau, huenda ukifanya meditation kila siku dakika 5 ama dakika 10, akili yako itakuwa nzuri na utakuwa imara sana kuweza kukumbuka. Tatu, kutuliza hisia na hasira. Yaani utakuwa na mtu mwenye hisia na hasira zako zitakuwa za chini sana. Kusaidia usingizi bora, kuongeza utulivu wa moyo na akili, na kupunguza tena wasiwasi, kuongeza subira na uvumilivu, kuimarisha afya ya moyo na shinikizo la damu, kukuza huruma na msamaha kwa wengine, kujijua na kujielewa zaidi. Unapofanya meditation unaweza kujijua na kujielewa zaidi. Unaweza kujijua, unaweza kujua uwezo ambao ulikuwa ndani ya mwili wako ambao mwenyewe ulikuwa hutegemei kama uwezo huo uko nayo, kwa sababu ule muda wa dakika 5 ama dakika 10 akili yako inapumzika na mambo yako sasa yanaanza kufunguka mdogo mdogo. Sababu ya kufanya nini? Sababu ya kufanya meditation. Meditation ya kila siku hata kwa dakika 5 ama dakika 10 hutoa matokeo bora zaidi kwa mwili tena na kwa roho, kama vile tulivyosema faida ya kufanya meditation. Na huongeza ubunifu, yani ukiwa unafanya meditation, kwa wale watu ambao wanabuni vitu, wanafanya kila mara kila siku mambo mapya, ukiwa unafanya meditation utaweza kubuni vitu ambavyo vingine ulikuwa hutegemei kama unaweza kuvifanya. Kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Mtu anapokuwa anafanya meditation, si rahisi nguvu za kichawi kuweza kumwingia, si rahisi hata mwili wake kuweza kuingia na vitu vidogo vidogo vya kuweza kuharibu akili yake ama kuweza kuharibu mwili wake. Kwa hiyo mtu anayefanya meditation ni vigumu sana kuingiwa na Mambo ya kichawi ama mambo ya kishirikina, huo upepo mbaya wowote. Yaani mtu anapofanya meditation mwili wake unakuwa imara sana na mfumo wake wa kinga unakuwa imara sana kuweza kuingiliwa na vitu ambavyo ni vitu vibaya. Husaidia kuacha tabia mbaya kama uvutaji wa sigara, uzinifu na kunywa pombe. Mtu anapofanya meditation na kuweza kutuliza akili yake, mambo ya kuvuta sigara muda mwingine ataona hayafai, na mambo ya kunywa pombe ataona hayafai, na mambo ya kufanya uzinifu ataona hayafai, na atajihami sana na kufocus life yake. Yaani kiufupi, mtu anapofanya meditation huwaza ama akili yake humpelekea kuwaza vitu ambavyo ni vitu vyenye faida kubwa sana kuliko vitu vyenye hasara. Huongeza msukumo wa ndani, yaani mtu anapofanya meditation damu yake hutembea vizuri, yaani damu yake inatembea vizuri sana. Pia husaidia katika uponyaji wa kihisia. Unapofanya meditation hisia yako inakuwa hisia nzuri sana kwa watu wengine, hata kwa yule ambaye mko kwenye mahusiano naye. Kwa kifupi, meditation husaidia mwili na akili na roho. Yaani meditation husaidia mwili, akili na roho. Na kwa kumalizia niseme, ukifanya kila siku faida utaanza kuzihisi ndani ya siku chache. Cha kwanza, ukifanya meditation utaanza kuona faida, akili yako itafunguka, utaanza kujifikiria mambo ya mbali sana. Kuna watu tunafikiria leo leo tu, kuna watu hatufikirii kuhusu future yetu. Kesho, kesho kutwa nitakuwa nani, nitaweza kufanya kitu gani ili niweze kufika hapo ambapo nahitaji kufika. Hata wale watu ambao wanaandika nyimbo ni watu wa kujifikiria kuandika masinema na mambo tofauti. Ni vizuri sana wakafanya meditation kwa sababu akili yako itafunguka na utaweza kubuni sinema ambayo ni sinema nzuri sana, au utaweza kubuni nyimbo ambayo ni nyimbo nzuri sana ambayo itaweza kupendwa na watu sababu ya kufanya meditation. Hata wale watu ambao wanafanya kazi, wale watu wanashona nguo, utaweza kubuni yani mshono wa nguo mzuri sana wakati wengine hawawezi kufanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Sababu ya meditation. Hata wale wanaofanya kazi, utaona pesa zako zikikaa vizuri na zikiweza kukaa vizuri, utaweza kuzifanyia kazi yenyewe na kuzitendea haki yenyewe. Kwa hivyo niwakumbushe, msisahau kuweza kusubscribe, kulike, comment na kushare ili muweze kuendelea kujipatia faida nyingi sana kupitia chaneli yetu ya Al Iman TV, na niwatakie kila la kheri, na faida ni nyingi sana, tutaendelea kuweza kufundishana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.